Anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza.
Naomba tuongee kuhusu damu ya Yesu. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, neno lako ni upanga, ni nyundo, inavunja mawe vipande vipande. Naomba Bwana Yesu, msaada wa karibu ni wewe. Neno hili linene kwa ufasaha wa Roho wako. Niondolee kibinadamu, niondolee ubinadamu, nipe neno lako, walipokee, walisikie, na liwe nguvu kwa maisha yetu. Tuwashukuru na tukiamini, amen. Na nimeona my daughter Grace pale. Thank you my daughter Grace kwa kufika. Wow, suje tu nisalimie mwanangu, msichana wangu huyo. Kopi hata ukimwona hapa, hata tukienda DNA. Wow, my daughter. Huyu hata tukienda DNA siruki hapa. I love you my daughter. Asante kwa kuja kunisupport. God bless you. Nenda toka. Thank you. Naomba tuelewane vizuri. Ninapoongea damu ya Yesu, damu ya Yesu, unisikize kwa umakini, ni tofauti sana na damu zote zinazotumika hapa duniani kwa wachawi, kwa waganga, hata kwa wale wote wanayetumia damu ili kufanya yale wanataka kufanya. Wanatumia damu wakae vile wanataka kukaa. But the truth is, hakuna damu yenye uthamani kama damu ya Yesu. Hakuna damu yenye uthamani kama damu ya Yesu. Hakuna damu yenye nguvu kama damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina upekee, upekee sana, kwa sababu kutoka kwa hiyo damu ndani ya mwili wa Yesu pale Goligota haikuwa rahisi. Okay? Haikuwa rahisi. Na hiyo damu ilitiririka kwa sababu ya malengo ya kuokoa ulimwengu. Okay? Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, kila amwaminie asiweze kupotea. Kwa hivyo kama Yesu asingemwaga damu msalabani, tungepotea sote, tungepotea. Hakuna yule ambaye angelikaa nuruni, sote tungelipotea. Kwa hivyo kumwagika kwa damu ya Yesu ni kwa sababu wewe na mimi na vizazi vyetu tusipotee, tusipotee, bali tukapate kuona uzima wa milele. Oyayayaya. Bali tukapate kuona uzima wa milele. Kwa hivyo hakuna damu ya mwanadamu iletayo uzima na inaweza ikaokoa mtu asipotee, aidha ya mnyama yoyote yule, lakini damu ya Yesu ina uthamani, ina ukombozi, ina uponyaji, ina amani, inasamehe dhambi, inaosha na inatakasa. Na damu ya Yesu utakapoiamini kwa moyo wako inabadilisha maisha. Hiyo makofi kidogo ingeza.
Inabadilisha maisha. Tuangalie Waefeso 1:7 inasemaje? Waefeso 1:7 mpaka 8, msomi kwa haraka.
Efeso 1:7.
Yasemaje?
Katika yeye huyo,
Katika yeye huyo, kwa hiyo damu yake tunao ukombozi wetu.
kwa damu yake, tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi.
Katika yeye huyo Yesu, kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Yes.
Kwa hivyo damu ya Yesu ilikuja kumkomboa mtu ambaye aliyepotea, aliyedhikika. Hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu iliyotiririka pale Kalvari, alo, tuna ukombozi wetu kwa hiyo damu. Neno la Mungu ni ndio na ni amina. Hivyo nikiitaja damu ya Yesu ninakombolewa. Nikiikunywa damu ya Yesu ninakombolewa. Naomba unisikize kwa umakini. Yesu alipokuja dunia hii, akazaliwa, akakua kwa kimo, ilifika mahali lazima kuna kikombe akinywe ili ulimwengu upone. Mmenielewa? Hata akaomba akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo yeye. Kwa nini aliomba hivyo? Ilimpasa Yesu lazima apitie kikombe kile cha mateso ili kwamba tuokolewe. Wakati huo Petro alikuwako, lakini haikuwa ni sehemu ya Petro. Wakati huo Yohana alikuwako, lakini haikuwa ni sehemu ya Yohana. Wakati huo Yudas alikuwako, lakini haikuwa sehemu ya Yudas. Why? Damu ya Petro isingetuokoa, damu ya Yohana isingetuokoa. Ilibidi Yesu mwenyewe aende msalabani ili damu imtoke. Akapigwa misumari, damu ikatoka. Akapigwa kwa mikono na kwa miguu, damu ikatoka. Akapigwa mijeledi kwa ubao, damu ikatoka. Kofia ya miiba, ile damu haikutoka hivi hivi, damu ile ilitoka ili ikapate kuleta ukombozi na kuleta ondoleo la dhambi. Naomba unisikize. Mtu mmoja anapofanya dhambi, neema ya kutubu dhambi iko. Neema ya kutubu dhambi iko. Mtu mmoja anapofanya dhambi huwa inaitwa dhambi. Asipotubu ile dhambi itakuja kuwa ni dhambi ya ukoo. Inamaanisha dhambi iliyofanywa na mtu mmoja na hakuungama ile dhambi, hakutubu kwa ile dhambi, kizazi kinachomfuata kitabeba dhambi ya ukoo, na kama ni watoto wake watateswa na dhambi ya baba, watateswa na ubaya uliyefanywa na baba. Twende vizuri. Lakini kama ataungama na kutubu kwa ile dhambi, uovu atakuwa shaumalizia, hakutakuwa na dhambi ya ukoo. Tuendelee. Ikiwa imefika kwa dhambi ya ukoo, mwisho itakuja kuitwa generation curses. Inakuwa ni curse. Laana yoyote ilianza na mtu mmoja ikiwa dhambi. Kwa mfano, kama nilimpiga mama yangu kofi akalia, kingeliniokoa wakati ule nimetenda hiyo dhambi, ilistahili nitubu kwa Mungu, nimuombe mama msamaha, ningelikuwa nimejitakasa. Then nikaitisha damu ya Yesu ikaniondolea maovu yote, ikanikomboa kwa laana ya mama, ikanikomboa kwa mateso ya mama. Hello? Then watoto wangu nikiwazaa hawatakuja kunipiga, lakini kwa sababu watu wengi wanapuuzilia dhambi, wanapuuzilia makosa, akifanya kosa anajipiga kifua, anasahau ana watoto, anasahau ana uzao. Umeelewa? Ndiposa Yesu alipokuja akateseka msalabani, alisema yote yamekwisha. Am I talking to somebody? Ndio maana leo kuna watu, unielewe, dhambi ikitendwa na mtu mmoja asipoiungamia, life is spiritual, maisha ni kiroho. Kwa hivyo hiyo dhambi aliyoifanya itabadilika iwe ni roho. Ile dhambi itakuwa ni roho. Hiyo roho itakula watoto wake. Hiyo roho itakula kizazi na kizazi. Ndio unapata leo kuna watu ambao tunaliwa na roho ya dhambi iliyofanywa na babu na nyanya na baba na mama. Leo nataka unielewe, baada ya hii ibada, kabla hujakunywa kikombe cha damu ya Yesu, itakubidi uungame dhambi, uambie Mungu, naungama dhambi inayenisumbua iliyofanywa na ukoo na waanzilishi wa huu ukoo mpaka mimi. Nikikunywa kikombe cha damu, nikomboe kwa hii roho iliyeletwa bakata pashaka. Naomba Mungu asaidie mtu anielewe. Naomba Mungu asaidie mtu anielewe. Alo, usikunywe damu ya Yesu kwa sababu unakunywa kitu cha thamani sana. Mwambie Bwana, ninaungama dhambi ya babu, dhambi ya mama, dhambi ya baba. Naomba leo unisamehe.
Hiki kikombe cha damu nitakapokunywa nipate ukombozi. Maroho ya baba iniachilie, ya mama iniachilie, ya babu iniachilie. Haitanizuia nisipate kazi, haitanizuia nisioe ama kuolewa. Raba shaka tapa. Halo? Ikiwa damu ya Yesu ina uthamani mkubwa na ina ukombozi, inakomboa hata kizazi yoyote aliyefungwa. Ndio maana niseme hivi, damu ya Yesu si ya mchezo. Soma hapo kidogo. Oh, ya.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Wasikia? Hiyo damu ya Yesu inaleta ukombozi na inaleta masamaha ama msamaha wa nini? Wa dhambi. Inaleta msamaha wa nini? Hakuna dhambi isiyosamehewa. Na leo hii kama babu yangu hakumjua Mungu, roho yake sintakubali initese kama ninamjua Yesu. Kama ninamjua Yesu, maneno ya babu na nyanya hapana, hayatanihangaisha kama namjua Yesu. Ikiwa nimeelewa na ninayo imani kwa damu ya Yesu, hii damu ya Yesu inikomboe leo kutoka kwa maneno ya babu, madhabahu ya babu, alo, na tabia ya babu, tabia ya baba yangu na mama yangu, na kuanzia leo nikapate kuona mwanga ukiingia. Maandiko amesema masamaha, ama kwa neno moja msamaha wa dhambi. Okay? Yesu hakuja kuteseka msalabani bure, na si kwa ajili ya kukuokoa tu. Alikuja akuokoe, na zaidi ya hivyo adhihirishe matendo yake kwako. So si kuokoka tu peke yake tukisema Yesu ni Bwana. Nahitaji kumwona Mungu. Leo hii damu ya Yesu ninaongea si ya kuchezea na kuiteremsha kwa akili yako. Wengi wetu hapa, wazazi wetu hawakuwa kwa njia ya Mungu. Wengi wetu baba zetu hawakuwa kwa njia ya Mungu. Lakini sisi tukamwelewa Mungu na tukamjua Mungu. Okay? Kilichoko kumjua Mungu kwangu kusiniachie mateso ya baba, ya mama, ya mababu. No way. Mathayo inasema tunaingia ndani ya ukoo wa Yesu Kristo, si ukoo huu niliozaliwa. Nilibadilishwa nikafanywa chombo kipya. Yaliyo ya kale yakawa yameisha, na sasa nanena mapya. Yaliyekuwa ya kale yameisha. Wacha ninene mapya, wacha niongee mapya, wacha nizungumze mapya. Waibrania 9:11.
Lakini Kristo akisha kuja,
Kristo akisha kuja,
aliye kuhani mkuu wa mambo mema,
Kristo yeye ndiye peke yake aliye kuhani mkuu. Hata mimi hapa ni kuhani, lakini kuhani mkuu ni Yesu. Kuna makuhani wengi waliye wa shetani na waliye wa Mungu, lakini makuhani wote aliye mkuu ambapo aliteseka kwa ajili ya ulimwengu. Leo hii makuhani waliopo wengine ni wa Nairobi, wengine ni wa Mombasa, lakini kuhani Yesu yeye ni wa ulimwengu wote, ni wa ulimwengu wote.
aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi.
Aliye kuhani mkuu wa mambo mabaya, mambo mabaya, mambo mema.
Mema.
Yesu ni wa mambo mema, anakuwazia mema. Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, mwana wa Mungu.
Nani wazia mema, Simba wa Yuda, nani wazia mema, mwana wa Mungu.
Ananiwazia mema, mwana wa Mungu, ananiwazia mema, Simba wa Yuda.
Nani wazia mema, Simba wa Yuda, nani wazia mema, mwana wa Mungu.
Yeye ni kuhani mkuu wa mambo mema, wa mambo mema. Nisikie ndugu yangu na dada yangu, shikilia Yesu, kamata Yesu. Hakuna mkuu yoyote dunia hii aliye mkuu kama Yesu. Kamata Yesu. Pombe ina mwisho, sigara ina mwisho, machukizo ya dunia yana mwisho, lakini ukimshika Yesu atabaki kuwa kuhani wa maisha yako. Uingiapo, utokako, unapoitwa mtoto, uitwe kijana, uitwe mzee, kamata Yesu aliye kuhani katika maisha yako, na si kuhani mdogo, kuhani mkuu.
Kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi.
Sikia, kuhani mkuu anaongea habari ya hema iliyokuu zaidi, haikufanywa kwa mikono ya mwanadamu hapa. Kwa hivyo haongei madhehebu yote yaliyojengwa makubwa na madogo, anaongea habari ya uzima. Damu ya Yesu ilikuja ili kupatia uzima. Nataka unielewe hivi, kuna wakati unakuja, kuna wakati unakuja. Damu ya Yesu haikumwagika bure pale msalabani. Masaa itafika, parapanda italia, parapanda italia, waliyekufa watainuka, waungamanike na walio hai, wamlaki Bwana Yesu mawinguni, wamlaki Bwana Yesu mawinguni. Kwa sababu gani? Mpaka leo damu ya Yesu ina value, ina value kubwa sana na si ya mchezo. Hata leo nikipata hapa kumewekwa majivu, ni mwage tu niseme damu ya Yesu, kwisha.
Nipate mahali wameweka uchawi, nimwage niseme damu ya Yesu kwisha. Naomba yoyote unayenisikia usifanye dhihaka na mchezo na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni ya thamani ya kupasa imani yako iinuke kwa huyu kuhani mkuu, usimame kwa huyu kuhani mkuu, utembee na huyu kuhani mkuu. Nataka unielewe, waweza kwazwa na yule, ukakwazwa na yule, ukakwazwa na yule. Fungua macho, angalia kuhani mkuu anataka nini kwako, kwa sababu ile damu ilikuokoa si ya kuhani yoyote hapa duniani, ni ya kuhani mkuu aliye juu mbinguni, amekaa mkono wa kuume wake Mungu Baba. Shikilia huyo. Na anasema namna gani? Hilo hekalu halijajengwa kwa damu ya nini? Ya mbuzi
Wala ndama,
wala ndama
bali kwa damu yake mwenyewe,
wala kondoo, bali imejengwa kwa damu yake mwenyewe.
kwa damu. Amen.
Nikielewa damu ya Yesu, hata mchawi awe alitoa ng'ombe akaikata ikamwaga damu akaiamini, oh my God, haitanitishia. Kile ninajua, yuko mwanaume msalabani aliyekufa msalabani kwa ajili yangu, aliteseka kwa ajili yangu, aliteseka. Wacha nimwangalie. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu,
safisha kabisa.
damu ya Yesu,
Damu ya Yesu safisha kabisa.
imba. Oh, damu ya Yesu Baba
Safisha kabisa.
inasafisha. Tuimbe sote.
Damu ya Yesu safisha kabisa.
Damu ya Yesu Baba,
Usafisha kabisa.
damu ya Yesu,
Damu ya Yesu usafisha kabisa.
oh, damu ya Yesu Baba
Usafisha kabisa.
kabisa.
Damu ya Yesu usafisha kabisa.
Tuimbe sote, damu ya Yesu Baba,
Usafisha kabisa.
imba.
Damu ya Yesu usafisha kabisa.
Oh, kweli mwambie Yesu damu,
Usafisha kabisa.
mwambie Yesu.
Damu ya Yesu usafisha kabisa.
Thank you. Yes.
Bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Sikia, Yesu aliteswa mara moja, haitawahi enda mara mbili. Moja. Hakuna Yesu tunamngoja ateswe tena kwa ajili yetu. Ilishatendeka tayari, na vitu vyote vyatakaswa kwa damu. Soma mstari wa 22, verse 22.
Na katika Torati
Katika Torati
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu
katika vitu vyote vinasafishwa kwa damu.
vyote, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Pasipo kumwagwa damu hakuna ondoleo la dhambi. Pasipo kumwagwa kwa damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hivyo Agano la Kale walichinja wanyama wakimwaga damu. Agano Jipya, Yesu wa Nazareti akaenda msalabani na akaimwaga damu kwa ajili ya mtu hapa apone magonjwa, apone Maisha yake, afunguliwe maisha yake. Wapendwa, Yesu ni ukweli, Yesu ni ndio, Yesu ni amina, Yesu anaweza, na jina la Yesu ni ngome iliyo imara. Mwenye haki anapolikimbilia anakaa salama. Pona dada yangu, pona baba yangu, pona kanisa kwa damu ya Yesu. Sema the blood of Jesus. Sema the blood of Jesus. Wait. Hello? Sema the blood of Jesus. Soma Ufunuo 12:11. Rakatapashaya. Minyororo ya mauti itaniwachilia. Kila pingamizi itaniwachilia. Ninamwamini Yesu Bwana. Aliteseka msalabani Bwana kwa ajili ya maisha yangu, akaitoa roho yake. Yes.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
ya mwana kondoo na kwa neno
Ukinywa damu ya Yesu pata ushindi. Hakuna anywaye damu ya Yesu akabaki hivi hivi. Ushindi anabaki nao, anabaki kuwa mshindi. Damu ya Yesu siyo mchezo wala dhihaka. Kila anayekunywa, inua imani, jua baada ya damu hii ninapona. Baada ya damu hii maroho ya mababu yanaondoka. Baada ya damu hii mauchawi yanahama. Baada ya damu hii nyota yangu ing'ae. Baada ya damu hii maisha yangu ya kiroho yafunguke. Niombe kama kitambo, nifunge kama kitambo. Bwana anitetee. Am I talking to somebody? Nani pale ananisikia? Nani kule ananisikia? Huko nyuma nani ananisikia? Wacha maisha yako yabadilike, yainuke, yaende upya. Sema ra ra ra, the blood of Jesus. Hakika tunaye Mungu, tunaye Mungu,
Tunaye, wala tubatishi. Tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu, katika mipango,
oh, tunaye Mungu pango yote.
katika mipango tunaye Mungu, wala tubatishi. Tunaye Mungu,
Hakika tunaye Mungu,
hakika tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu, katika mipango yote, wala tunaye Mungu,
tunaye, hakika tunaye Mungu, tunaye Mungu pango yote.
tunaye, tunaye, tunaye Mungu katika mipango yote, tunaye Mungu, wala tubatishi. Tunaye, tunaye Mungu, tunaye Mungu katika mipango yote, tunaye Mungu, wala tubatishi.
Hakuna kubahatisha.
Hakika tunaye Mungu.
Yote. Hakika tunaye Mungu, wala hatubahatishi. Hakika tunaye Mungu, tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu katika mipango yote.
Yeah. Yes, thank you.
Hakika tunaye Mungu, wala hatubahatishi. Hakika tunaye Mungu.
Thank you. Nimalizie na Waibrania 12:24. Nimalizie na Waibrania 12:24.
Na Yesu mjumbe wa agano,
Alafu nitaomba utaenda mpaka 26. Nimalizie na hiyo.
na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Yesu ndiye mjumbe peke yake wa agano jipya. Waliookoka mshukuruni Yesu. Wanayemjua Mungu mshukuruni Yesu. Yesu ndiyo mjumbe peke yake wa agano jipya. Hakuna mbuzi itatajwa hapo. Hakuna ng'ombe itatajwa hapo. Hakuna punda itatajwa hapo. Okay? Ati damu yake iwe ndio mjumbe wa agano jipya. Yesu ndio the only man ambaye ndio mjumbe wa agano jipya. Ehe.
na damu ya kunyunyiziwa
Na damu ya kunyunyuziwa. Ninaomba leo hii damu ya Yesu itapita hapa. Maagano yoyote yale yaliyowekwa yavunjwe kudhihirisha agano jipya likapate kuingia ndani. Imetosha. Enough is enough. Pale tumefika imetosha. Enough is enough. Yule ananielewa, imetosha. Kwa hii magonjwa imetosha. Kwa hii mahangaiko imetosha. Hii masumbufu imetosha. Enough is enough. Natamani leo Yesu kutoka juu alete majibu leo kwa watoto wake. Hatutaabudu Bwana tukiwa tunalia saa yote. Yesu tukimwabudu anatubadilishia maisha. Imetosha leo, hakuna kulia tena. Kikombe cha damu ya Yesu pamoja na mwili wake kinakuondolea leo machozi yote. Agano jipya la Bwana.
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Hiyo damu inanena mema, mema kuliko ya Abili. Abili alikuwa ni mwanadamu, hata kama alikuwa anatumika, lakini damu yake haiwezi okoa, haiwezi nena. Lakini leo tunaikunywa damu inayezungumza, inaongea. Hata kama Yesu yuko enzini, hiyo damu bado inaongea. Kwako wewe inaongea, kwa watoto wako inaongea, kwa watoto watoto wako inaongea. Hata makaburi ambayo waliyeweka kizazi chenu, damu ya Yesu inaongea, inaongea. Hata kama waliwekwa mapangoni, damu ya Yesu inaongea, na bado itaongea. Tutaondoka dunia hii tuende kwa Baba, bado ikiwa inaongea, inaongea. Ya wanyama itakauka, ya wanyama itakauka, ya kuku itakauka. Nataka kuwaonesha wachawi, ya kuku inakauka, ya wanadamu inakauka, ya wanyama inakauka, lakini ya Yesu bado inaongea. Ninaomba iongee kwako leo, Iongee kwa kazi yako, iongee kwa nyumba yako, iongee kwa maisha yako. Sema ya rakatapashakaraba sheketepa. Hiyo damu iongee leo. Hatutaumia Yesu akiwa yuko. Hiyo damu iongee. Siweke moyo mgumu, itaongea. Soma hapo msomi.
Angalieni msimkatae yeye anenaye.
Angalieni msimkatae Yesu. Msimkatae Yesu. Mama, usimkatae Yesu. Yeye peke yake kwa damu yake ndiye anenaye. Ndiye anenaye. Rudia tena.
Angalieni msimkatae yeye anenaye.
Msimkatae Yesu. Anayenena yeye kwa mwili, ananena kwa roho, na hata damu yake inanena. Usimkatae. Mama, usimkatae Yesu. Usivunjike moyo kwa Yesu. Usikatae kumfuata Yesu. Mawimbi ya hii dunia yasikufanye ukakataa kumfuata Yesu. Kuna yale unayapitia, naomba usimkatae Yesu. Kama kuna mtu anaweza nena maisha yako kwa usawa, kwa uzuri, kwa amani na kwa utetezi, Yesu peke yake. Wanadamu hawa watakuvunja moyo, wanadamu watakuongea vibaya. Wacha niachane na yote nimfuate Yesu. Usimwache Yesu kwa moyo wako, ananena juu yako. Usimwache Yesu kwa yale unapitia, ana neno juu yako. Usimwache Yesu kwa yale yote yamekuwa kwako, ana neno juu yako. Yesu damu yake italeta ukombozi. Your life, my brother, your life, my sister, your life, my brethren, will never be the same. Ninaomba leo usimwache Yesu. Mwanadamu akikuacha, Yesu yuko na wewe. Usimwache. Wakikunena vibaya, Yesu yuko na wewe. Oh Yesu, Yesu usimwache. Usishike hadithi za watu ukaacha Yesu. Yule anataka kukumalizia maisha ni yule anakutenganisha na Yesu. Wacha waongee usikie na hapa utoe na huku na useme huyu Yesu iko siku moja ataongea. Hata kama napitia haya, one day ana neno langu ataongea. Alivyowaongelesha wengine, hata kwangu ataongea. Alivyowajibu wengine, weka imani, your time is here, ataongea, ataongea. Huyu ni mjumbe wa Agano Jipya anayeongea. Huyu ni mjumbe wa Agano Jipya. Ninakuomba leo ukinisikia, usimwache Yesu. Usimwache Yesu. Usimwache Yesu. Aliteseka kwa ajili yako na mimi. Usimwache Yesu. Analo neno juu yako. Analo neno juu yako.
Maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi.
Soma. Maana hawakuokoka wale wote
Waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi.
Waliomkataa yeye juu ya nchi hii aliwaonya. Juu ya nchi hii aliwaonya, na wakamkataa yeye.
Zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni.
Zaidi sana, rudia tena,
Zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni.
zaidi sisi hatutaokoka tukijiepusha na Yesu aliyetoka mbinguni kwa Baba. Zaidi ya yote, zaidi ya yote hatutaokoka. Yesu alileta Injili, akahubiria, wakampiga mawe, akawaongea, akawaambia yeye ndio uzima, wakamtukana, wakamtemea mate na wakasema kuna Mungu hapa. Akawaambia nitavunja hekalu kwa siku 3 na nitalijenga kwa masaa 3 tu, lakini bado wakamcheka na kumdhihaki. Kwa hivyo kuna wale aliongea na wao na walimwona kwa macho, lakini bado walimkataa. Na leo Yesu anasema, dada yangu, ndugu yangu unayenisikia, anasema tena, unayenisikia,
Zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye
zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye. Ili tuokoke tusijitenge na yeye. Soma.
ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule.
Ambapo sauti yake, my God, sauti ya Yesu akiwa pale msalabani ilitetemesha nchi. Hata kabla hajaenda ilitetemesha nchi. Yesu alipokuwa msalabani akatoa sauti yake, akalia kwa nguvu, akaitoa roho. Alipoitoa roho, nguvu ikashuka, pazia likakatika vipande viwili, miamba ikatetemeka na kupasuka, nchi yote ikapasuka na kutetemeka, hata waliyekuwa wote wamezikwa wakainuka. Kama sauti yake that time ilitetemesha nchi, hapakuwa na mchawi angezuia hiyo sauti. My God, hapakuwa na mganga angezuia hiyo sauti. Hapakuwa na mwenye nguvu angezuia hiyo sauti. Ilitetemesha nchi. Naomba tusikie leo itatetemesha nini. Soma ninapomaliza.
Lakini sasa ameahidi akisema,
Sasa ameahidi na akirudi anasemaje?
mara moja tena nitatetemesha.
Rudia tena vizuri please.
Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tu tena nitatetemesha nchi, si nchi tu bali na mbingu pia.
Hey. Anasema this time anaporudi hatetemeshi nchi tu, anatetemesha na mbingu pia. Acheni nifuate Yesu, niacheni nishike Yesu. Anatetemesha nchi na mbingu pia. Naomba leo tetemeko la nguvu za Mungu lishuke hapa. Tunaye mwanaume alipotokwa na damu alitetemesha nchi, na leo akija ana nguvu za kipekee zaidi. Hatetemeshi nchi tu, anatetemesha pia anga yote, ulimwengu na mbinguni anatetemesha. Yoyote uliokoka, acha mizaha, Shika Yesu, una Mungu. Usijitenge na huyu Mungu, usijitenge na Yesu. Maisha haya tunayeishi bila Mungu haitawezekana. Ukimjua Mungu hautafanya dhihaka. Ukimjua Mungu hautafanya dhihaka. Tusimhitaji Mungu wakati tuna matatizo, tumhitaji Mungu kila dakika. Yaani maisha yangu ni Mungu, kula kwangu ni Mungu, kunywa kwangu ni Mungu, kuishi kwangu ni Mungu, kutembea kwangu, kuishi kwangu, kula kwangu, mweke Mungu. Naomba sahihi, wacha tuone ni nini Mungu anataka kutenda. God bless you so much. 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 Damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu Baba.
Kusafisha kabisa damu ya Yesu, kusafisha kabisa.
Oh, damu ya Yesu Baba.
Kusafisha kabisa damu ya Yesu, kusafisha kabisa.
Kabisa. Oh, damu ya Yesu Baba.
Kusafisha kabisa damu ya Yesu, kusafisha kabisa.
Damu inaweza yote.
Kusafisha kabisa damu ya Yesu, kusafisha kabisa.
Thank you. Inua mikono yako juu unapofuata ombi hili ambalo ni la ukombozi kwa maisha yako. Sema, Bwana Yesu. Na hata kama hujaokoka, fuata hilo ombi. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo naja mbele zako, naomba unisamehe dhambi na makosa niliyekosa na yaliyekoswa na kizazi na walionitangulia na wote walionitangulia kwa kizazi hiki. Naomba unisamehe na usamehe maovu yote. Nakataa kuteseka, nakataa kuhangaika, nakataa kusumbuka. Bwana Yesu, maovu ya nyanya, maovu ya babu, maovu ya ukoo, ya wote walionitangulia hayatanitesa, kwa kuwa ninakujua. Ninakutaja leo, unikomboe Yesu, unisamehe hata makosa yangu, na leo hii ninalikiri jina lako Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maishani mwangu. Mimi nimeokoka, leta ukombozi, nikomboe Baba, nikomboe Baba, nikomboe Baba, nikomboe Yesu. Makaburi hatanishikilia, magonjwa yatanisumbua, kansa itanisumbua, ugonjwa wa sukari hautanisumbua, presha ya ukoo haitanisumbua, diabetes ya ukoo haitanisumbua, diabetic ya ukoo haitanisumbua. Njoo Yesu unisaidie.
Inua sauti yako sasa. Inua sauti yako sasa. Inua sauti yako sasa. Orabashaka.
Karibu Bwana, nina haja na wewe. Karibu Bwana, nina haja na wewe, nina haja na wewe.
Prayer, prayer, prayer.
Karibu Bwana, Karibu Bwana, nina haja na wewe. Haja na wewe. Karibu Bwana, Karibu, nina haja na wewe. Karibu Bwana,
Prayer, prayer.
karibu Bwana, nina haja na wewe. Njoo kwangu, Karibu Bwana, haja na wewe. Nina haja na wewe. Bwana, nina haja na wewe. Karibu Bwana, Karibu Bwana, nina haja na wewe. Karibu Bwana, nina haja na wewe. Karibu Bwana, nina haja na wewe.
Karibu Yesu. Shida la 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 la.
Karibu Bwana, nina haja na wewe, nina haja na wewe. Karibu Bwana, Nina haja na wewe.
Kemea, kemea, kemea leo.
Karibu Bwana, nina haja na wewe. Nakukaribisha. Karibu Bwana, Njoo uniokoe. Nina haja na wewe. Fanya hima Bwana. Karibu Bwana, Fanya hima.
Kemea kila maroho yote.
Fanya hima Bwana.
Mwambie Bwana Yesu, naungama yote.
Fanya hima Bwana. Njoo uniokoe. Karibu Bwana, Njoo uniokoe. Nina haja na wewe. Njoo utukomboe leo. Karibu Bwana, Njoo utufungue. Nina haja na wewe. Nina haja na wewe. Karibu Bwana, Karibu. Nina haja na wewe. Nafungua moyo wangu. Karibu Bwana,
Orabashenderere.
haja na wewe.
Bekata papa.
Nisaidie Bwana. Karibu Bwana, Karibu Bwana. Nina haja na wewe. Njoo utoe siri leo. Karibu Bwana, Njoo utoe siri. Nina haja na wewe. Haleluya Bwana.
Shere.
Karibu. Nina haja na wewe. Ukomboe vizazi Karibu Bwana, vinavyokupenda. Nina haja na wewe. Njoo urehemu leo. Karibu Bwana, Karibu. Nina haja na wewe. Njoo uturehemu Bwana. Karibu Bwana, nina haja na wewe.
Achilia rehema. Nina haja na wewe Bwana, nina haja na wewe Bwana, nina haja na wewe, nina haja na wewe Bwana, nina haja na wewe, nina haja na wewe, nina haja na wewe, nakupenda Bwana, njoo uturehemu leo, njoo uturehemu, fungua watoto wetu, fungua waume zetu, fungua na wake zetu,
Karibu Bwana, nina haja na wewe. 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 Karibu Bwana, nina haja na wewe.
karibu mnyonge anakuita Bwana, njoo umsaidie.
Karibu Bwana, nina haja na wewe.
Hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine.
Karibu Bwana, nina haja na wewe. Karibu Bwana, nina haja na
Katika maombi haya, inua mikono yako. Ninapoinua meza hii ya damu ya Yesu pamoja na mwili wake mikononi mwake, ibada hii itembee na nguvu zake, uwepo wake, ishara zake. Bwana Yesu, ninakabidhi leo damu hii yako pamoja na mwili wako. Ni wakati umewadia tunapoenda kuitumia damu hii pamoja na mwili huu, nguvu ya ukombozi, nguvu ya uponyaji. Waliyezikwa na makaburi, majeneza, wanashikiliwa na madhabahu ya mababu, ya manyanya na madhabahu yaliyowekewa sadaka za wanyama, za mbuzi, kondoo na kuku. Leo ninainua uthamani wa damu yako, wa damu yako, wa damu yako. Moto ujae kwa damu ya Yesu, moto ujae kwa mwili wa Yesu. Kila anayepokea na kukunywa damu hii, nguvu zote za wachawi zipotee, makamba yakatike, minyororo ikatike, majini yang'olewe. Shepataka. Bwana Yesu, leo hii dhambi iliyotendwa ikabadilika ikawa roho inahangaisha watu leo. Leo hii kupitia kwa damu hii kazi ipatikane, madeni yaondoke. Naweka leo roho ya utajiri, nyota ya baraka. Kila anayepokea damu hii leo, maisha yabadilike. Oh Yesu, yabadilike leo, madeni yalipike. Naondoa roho ya madeni, naondoa roho ya kukosa kazi, naondoa roho ya magonjwa, naondoa roho ya kupinga watu wasiendelee. Hii damu ya Yesu ilete leo tetemeko, tetemeko. Hii damu ya Yesu ya agano jipya unayenyunyiza kwetu ilete tetemeko leo, tetemeko la nchi, nchungu zipasuke, tetemeko la nchi, chupa zipasuke, tetemeko la nchi, madhabahu ya Illuminati yateketee, madhabahu ya wachawi, ya waganga, ya Illuminati, ya devil worship yateketee, teketea, teketea, teketea kwa damu ya Yesu. Thank you Jesus. Ishara zako ziambatane na wote waaminio. Nimebariki wote wanayefanya kazi hii ili kuweza kuserve watoto wako. Nenda ukatutawale, twashukuru na tukiamini. Amen. Kaeni chini. Waimbaji, sitaki ukimya wenu. Kaeni chini na kila mmoja ajipange kufikiwa na damu ya Yesu.
Hiyo damu, damu ya thamani, hiyo damu, damu takatifu, hiyo damu,
Watasoma.
takatifu inayokomboa damu, hiyo damu ya Yesu imezidi ya mbuzi, Hiyo ya mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Uendelee kuomba, kaa rohoni.
hiyo damu inaleta ukombozi, inaleta majibu, inafanya njia pasipo na njia,
Ukishapewa kikombe cha damu, ninaomba uendelee kuomba. Ujiandae kumeza hicho kikombe na usitumie mpaka nitakapokueleza vile utakitumia. Shikilia hiyo damu tu pamoja na mkate wake. Usikunywe damu ukaanza kuangalia watu. Jiweke kwa maombi ili Mungu atusaidie. Okay? Ya, inua hiyo mkate wako namna hii pamoja na kikombe cha damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tuko na damu yako pamoja na mwili huu. Ninaomba leo mwili huu tunapopokea uweke mabadiliko, uweke mabadiliko kwa afya zetu, miili yetu, na utukomboe. Soma 1 Corinthians 11:24.
Naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kila mmoja achukue mwili ya kule.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kile kikombe unachoenda kuweka kwa kinywa kilete ukombozi, nguvu ya wachawi ipotee, maagano ya manyanya na mababu yote yaliyowekwa kwa uzao wako yang'olewe leo. Pokea uzima, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Kila miamba ipasuke, ishara zikatimie. Kunywa kikombe cha ukombozi. Ukisha kunywa, anza kuomba na Mungu akubariki.
Kusafisha kabisa damu ya Yesu, kusafisha kabisa
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu usafisha kabisa, damu ya Yesu usafisha kabisa,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu
Husafisha kabisa.
inasafisha damu,
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu,
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu
damu ya Yesu, haleluya, safisha,
Prayer, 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 prayer.
husafisha kabisa.
nasema damu,
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha, nasema damu,
Ya Yesu, damu ya Yesu,
damu ya Yesu, damu ya Yesu
Anaweza, Yesu anaweza peke yake anaweza.